Kupambana na ujambazi haya maeneo ya Kigoma, Kagera na Geita. Kuna vijana wetu wapatao 200 wanafanya kazi ya kupambana na ujambazi tu kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo muda mwingi wao wako polini kuhakikisha kwamba wanapambana na uhalifu wa kutumia bunduki, kwa sababu tunajua nchi kama Burundi, nchi kama Kongo, baadhi ya nchi siwezi kuzitaja, bado hawajatulia. Kwa hiyo kuna silaha nyingi zinatoka zinakuja kwetu. Kwa hiyo ili kupambana na hali hii lazima tuwe na vikundi maalum vya kupambana na ujambazi. Kwa hiyo nilikuja kuona kuanzia Januari mpaka mwezi huu wa 8 wamefanya nini, kuna mafanikio gani, kuna changamoto gani. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana, na niwapongeze makamanda wa mikoa yote mitatu, kwa maana kwamba Kigoma, Kagera na Geita, kwa sababu kwa miezi hiyo 7-8 wamekamata silaha takribani 42. Lakini katika hizo ukiangalia silaha za kivita ziko kama 11. AK-47 11 sio jambo dogo, ni jambo kubwa limefanyika. Lakini utakuta kwamba waliokamatwa ni karibu majambazi 168. Ni majambazi wengi sana. Lakini pia utaona kuna mabomu yamekamatwa, silaha, marisasi mengi yamekamatwa. Kwa hiyo kwa kweli wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa shwari. Kwa hiyo nimekuja kuona, kukagua hilo, nimeona kuna mapambano yamekwenda vizuri. Kwa hiyo kuna changamoto wanazo, vikosi vyetu vile lazima viwe na magari mazuri. Kwa hiyo nimewaahidi kwamba vikosi vyetu vyote vile lazima tutaviletea magari mazuri kwa ajili ya kupambana na hali hii, kwamba tunataka hayo matatizo ya ujambazi yaishe kabisa. Na nasema yatakwisha kwa sababu asiyesikia shauri lake. Hatuna namna nyingine. Ni Watanzania wa Kagera, wa Kigoma, wa Geita lazima waishi kwa amani na utulivu.